Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Umar Abdul Jabbar rahimahullah ta'ala fi al-kitab Al-Mabadi Al-Fiqhiyya ala madhhab al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, wa nahnu fi al-juz' al-awwal. Katika baadhi ya vitabu kuna mukaddima muhimu sana, naomba niusome. Yaani kuna mukaddima muhimu sana ambapo hiki cha kwangu inawezekana hivyo vya kwenu hakuna mukaddima huo. Mukaddima muhimu sana. Mukaddima huo unakupa sura kwamba kitabu hiki katungiwa nani, alafu utajiangalia umo katika hawa ambao wametungiwa kitabu hiki au haumo. Sawa eh? Katika juzi ya kwanza anasema hivi: alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, sifa njema ni za Allah ambaye ametuongoza kwa jambo hili, lihadha Uislamu. Na hii ni dua aliomba watu wa peponi. Wama kunna linahtadiya, na hatukuwa sisi ni wenye kuongoka, laula an hadana Allah, kama asingetuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalam, sala na amani, ala sayyidina Muhammadin, ziwe kwa bwana wetu Muhammad, nuri alhidayah, nuru ya uongofu, wa ala alihi, na kwa ali zake, familia yake au wafuasi wake, wa sahbihi, na masahaba zake, nujumi rashadi, nyota za uongofu. Mtume alisema ashabi kan nujum fa biayyihim iqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Kwa maana akasema nujumi rashadi ni nyota. Mara nyingi mtu akiwa baharini au porini huongoka kwa kufuata nyota, sababu sinakuwa hakuna ramani, hakuna nini, anaangalia nyota. Kwa sahaba ni kama nyota, ukitizama nyota itakuongoza mwelekeo unakwenda wapi. Wa ba'du, akasema amma ba'du fa hadhihi durusun, haya ni masomo, madarasa, fil fiqh, katika fiqh, ala madhhabi al-Imam ash-Shafi'i, katika madhehebu ya al-Imam ash-Shafi'i radiyallahu anhu. Sema takhayyartuha, nimeyachagua, hapa ndo tunapotaka, litalamidhi almadarisi, kwa wanafunzi wa mashule, walmaahid, na maahadi mbalimbali, alislamia, za Kiislamu, bil Indonesia, Indonesia. Kwa hiyo kwanza uelewe uchaguzi wa hivi vitabu kachagua kwa ajili ya wanafunzi wa mashule, madaris na maahid, kwa wanafunzi wa Indonesia huko, sio wewe Mtanzania ambao uko Tanzania hapa. Hicho kitu uelewe. Ndio maana nilipenda nisome mukaddima, kaandika kwa sababu gani? Zamani wakati nasoma kitabu hiki mukaddima huu, nikawa najifikiria na kujiuliza kwa uchungu, ina maana hakuna mashehe wetu Tanzania ambao wanaweza wakatunga vitabu vya fiqh kulingana na mustawa na level za wanafunzi wa Kitanzania au wa Afrika Mashariki? Hicho kitu kilikuwa na ubongo sana, jambo ambalo linipa hamasa mimi. Nina tarjama hiki kitabu zamani, yani zamani, sijui niko mutawasita sijui vipi, nina tarjama hii juzu ya kwanza yote ninayo, nimefanya tarjama hiki juzu ya kwanza muda mrefu, naongea karibia miaka 15 nyuma, nimefanya tarjama hiki kitabu juzu hii ya kwanza, sikuwafikishwa yani kufanya juzu ya pili na kuendelea, lakini juzu ya kwanza nina tarjama yake yote nimetarjama. Kwa Indonesia ndo ameandikiwa hiki kitabu. Waja'altuha fi arba'ati ajza, na nikakifanya kitabu hiki katika juzu ngapi? Juzu nne. Mura'iyan fiha, hali ya kuwa nimechunga kwenye juzu hizo nne, gharaiz an-nabita, maumbile ambayo yanaokua, al-Indonesia, gharaiz, maumbile na tabia za watoto wa Kiindonesia. Ndio nimechunga, nimeweka katika mfumo wa kuchunga hayo, kuzingatia hayo. Wa muyulahum, na zile hobi zao wanataka nini, wa atwara uqulihim, na zile level za akili zao. Asalullah an yuhaqqiqa ma aradtu, na muomba Allah Ahakikishe yale ambayo nimeyataka. In uridu illa alislaha mastata'tu, mimi sitaki isipokuwa islah kadri niwezavyo. Wama tawfiqi illa billah, na haikuwa tawfiki yangu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndio nimetegemea na kwake ndio narejea. Sasa ameandika kweli kwa wanafunzi wa Indonesia, lakini sisi pia tunanufaika navyo. Lakini hii nukta nilikuwa nataka mjue kwamba lengo la kutunga kitabu katungiwa nani, kwa dhumuni lipi. Kwa hiyo huu ni wito kwa mashekhe zetu, na wao watunge vinavyoendana na sisi. Wanaweza kukaa jopo na mashallah, sio kwamba wote hawafanyi, wapo baadhi yao wanaandika. Baadhi ya marakis ukienda wameandika vitabu vyao, wanasomesha wanafunzi wao wao wenyewe. Kwa na wengine pia wapupie na wafanye hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu kwa katika mfumo wa maswali na majibu. Sin kwa maana ya sual, jim kwa maana ya jawab. Mal Islamu, ni nini Uislamu? Jim, huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi, amemtuma Allah bihi, kwa dini hiyo, sayyidana, bwana wetu Muhammadan, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nnasi, kwa lengo la kuongoza watu, lihidayati nnasi, kwa lengo la kuongoza watu, wa saadatihim, na kuwapa furaha, maisha mazuri. Saada inakuja maisha mazuri. Kwa mtume ametuma ili awaongoze watu na awape maisha mazuri, saada yao, furaha yao ya kidunia katika maisha na uzuri wa maisha yao yapatikane kwa kutuma mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Allah amesema kama amemtuma mtume rahmatan lil alamin, kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Kam arkanu lislam, ni ngapi nguzo za Uislamu? Arkanu lislami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Alawalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Athani, nguzo ya pili, iqamu sala, kusimamisha swala. Athalith, ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Arabi, saumu ramadana, ya nne ni kufunga Ramadhani. Alkhamis, ya tano, hiju lbaiti lilmustati'i, kuhiji nyumba ya Alkaaba, lilmustati'i, kwa mwenye kuweza. Qala Allah ta'ala, walillahi ala nnasi hiju lbaiti man istataa ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha hija kwa watu, kwa yule ambaye anayeweza kwenda. Kwa alistitaa ni sharti, liman istataa ilayhi sabilan. Ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Ashhadu an la ilaha illa Allah maana yake ni nini? Maanahu a'taqidu, ninaitakidi, anna Allah, ya kwamba Allah wahidun, ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika yeye, fi ibadatihi, katika ibada zake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake na umiliki wake. Fi ibadatihi tumesema katika ibada zake, ibada zake Allah, kwa sababu hatumwabudu kwa ibada moja, eh? Sio kwa aina moja ya ibada, swala, funga, si ndio? Kwa ibada zake na anwaa za ibada ziko nyingi, zote hizo tunamwabudu Allah kwazo. Na ibada ni mufrad, imefanyiwa idafa, na mufrad ikifanyiwa mudhaf inafilisha nini? Umum. Wa mithluhu almufrad idh yudafu fafham hadaka Allahu ma yudafu. Ma maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana yake ni nini? Maana yake, maanahu a'taqidu, ninaitakidi, anna sayyidana Muhammadan, kwamba bwana wetu Muhammad rasulullah, ni mtume wa Allah, mjumbe wa Allah, lijamii lkhalq, kwa viumbe wote, jamii kwa maana wote. Wayajibu, na ni wajibu, taatuhu, kumtii mtume, fima, katika yale ambayo amara, ameamrisha, wa tasdiquhu, na kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam, fima, katika yale ambayo akhbara, amekhabarisha. Kuna mambo kasema ya ghaib, kuna moto, kuna adhabu za kaburi, kuna malaika, kuna kiyama, kuna janna. Haya ni katika ghaib ameyasema, lazima tumsadikishe. Wajtinabu, na kujiepusha, ma, na yale ambayo naha anhu, amekataza kuhusiana nayo, wazajara, na amekemea. Kwa hiyo atakayekomeka na kufuata haya ndiyo amehakikisha shahada ya anna Muhammadan rasulullah. Ile kwamba anna Muhammad rasulullah Inatimia na inahakikika kwa kufanya hayo. Ma maana iqami sala? Nini maana ya iqami sala? Iqami sala asili yake ilikuwa ni iqamatu sala, iqamatu as-sala, ikaondoshwa ile ha au ta marbuta mwishoni takhfifan, wa hudhifat al-ha au hudhifat at-ta takhfifan, kutafuta takhfif kwenye kutamka. Akasema iqamu, asili yake ilikuwa aseme iqamatu sala, bali amesema iqamu sala. Maanahu fi'lu salawati al-khams, kwa kusimamisha swala maana yake nini? Ni kufanya zile swala tano, kutekeleza zile swala tano. Fi'lu salawati al-khams, kufanya zile swala tano. Sasa kama ni kufanya swala tano, masalawatu al-khams ni zipi hizo swala tano? Yaani swala tano ni zipi? Akasema hiya subhu, nazo ni asubuhi, wadhuhuru na dhuhuri, wal asr na alasiri, wal maghrib na magharibi, wal isha na isha, ambazo hizi zimekusanywa kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata, simamisha sala, liduluki shams. Duluki shams huwa mailuha wa zawaluha, simamisha swala pindi jua linapopinda, liduluki shams, linapomili jua kwenda magharibi, au linapomili linapolala kwenda kule kwenda magharibi. Kwa ni wakati wa dhuhuri, liduluki shamsi, wakati jua linapopinda. Kwa jua likipinda, mtu anapata swala ya magharibi na adhuhuri na alasiri, si ndio? Kwa sababu hakuna alasiri kabla ya jua kumili. Alasiri inakuwa kuanzia baada ya jua likishapinda kwenda upande wa magharibi, ndio kuna adhuhuri na alasiri kwenda huko mbele. Kisha akasema ila ghasaqil laili, mpaka kwenye kiza cha usiku au giza la usiku. Ghasaq ni giza, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, najikinga kwako na shari za giza linapoingia. Idhan ghasaq al-layl maana giza la usiku. Kwa kwenye giza la usiku tunapata swala gani? Magharibi na isha. Kisha akasema wa Qur'an al-fajr. Qur'an al-fajr tunapata swala gani? Ya alfajiri. Au wengine wanasema fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Fa subhanallahi hina tumsun, utakasifu na Allah, asabihiwe Allah wakati wa jioni, wa hina tusbihun, na wakati wa asubuhi mnapopambazukiwa. Walahu alhamdu fi samawati wal ard, na sifa njema ni zake Allah mbinguni na ardhi. Wa ashiyan, ashi ni wakati wa jioni kabla ya magharibi. Wa hina tudhhirun ni wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo hapo unapata mjumuiko wa swala tano kwenye aya hizo mbili. Ma yalzamu qabla sala, kitu gani kinalazimika kufanya kabla ya swala? Kitu cha lazima kufanya kabla ya swala ni nini? Yalzamu qabla salati, ni lazima kabla ya swala alwudhu, kutia udhu. Kam furudhu alwudhu, ni ngapi faradhi za udhu? Mambo ya lazima katika udhu. Furudhu alwudhu sittatun, faradhi za udhu ni sita. Alawwal an-niyatu, ya mwanzo ni nia. Mtu aweke nia. Nia ni nini? Kwa maana unatia udhu kwa sababu gani? Unatia udhu kwa sababu gani? Faradhi ya kwanza ni nia, kwamba natia udhu nipate tahara niweze kutekeleza ibada ya swala. Ukutia udhu kwa sababu una joto, upooze mwili, udhu wako hautosihi kuswalia, kwa sababu nia uliotilia udhu sio nia inayokuruhusu wewe kwenda kutekeleza ibada ya swala. Athani ghaslu alwajhi, kuosha uso, na kuanzia hapa maoteo mpaka chini ya kidevu kwa urefu, upana kutoka sikio moja mpaka sikio jingine. Athalith, ya tatu, ghaslu alyadaini, kuosha mikono miwili, maa almirfaqaini, pamoja na viwiko hivi. Mirfaq ni hii kipepsi naita au kiwiko hiki. Kwa hiyo unaosha mkono na hiki pia unakiosha, hiki pia unakiosha, na asili yake ni Suratul Maida aya ya 6. Arabi, mashu ba'd ar-ra'si, kufuta baadhi ya kichwa, yani sehemu katika kichwa ndio unapangusa. Na tumeashiria hii kwenye mukaddima kuonyesha kwamba wao wanakubaliana kufuta kichwa, lakini hawa wanasema unafuta baadhi, wale wanasema unafuta kichwa chote. Alkhamis, ya tano, Ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na kongo mbili, vile vifupa vya kwenye miguu pia vinaoshwa. Asadis, ya sita, at-tartib, kufuata utaratibu. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja hivi viungo kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo wewe pia unaviosha kwa utaratibu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah amevitaja kwa nini? Kwa mpangilio. Ma niyatul wudu, ni ipi nia ya udhu? Hiya nayo ni nawaitu, nimenuia rafa alhadathi alasghar, kuondosha hadath ndogo. Na hii ni katika mambo ambayo hayajathibiti katika muakhadhat za almabadi alfiqhiyya. Ni hili haikuthibiti kwa Mtume sala sallam kutia nia. Nia ni wewe irada na kusema kwamba unatia udhu kwa sababu gani, kimoyo wako tu. Hapo yasema nawaitu rafa alhadath alasghar, kwa kutamka nimenuia kuondoa hadathi ndogo, hilo halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nia zote kuanzia sasa hivi mpaka tunapokwenda huko mbele, kuna nia utakuta nia za funga, nia za nini, zote hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tuseme ikiwa ameandika hivi akikusudia kama alivyosema akili za wale watoto ambao nimewakusudia kuandika, kwamba amewazoesha au anawazoesha kimoyomoyo wao waweze kusema kwamba nawaitu rafa alhadath alasghar, kwamba nimenuia kuondosha hadathi ndogo. Kama muradi wake ni huo, naam. Lakini kama itakuwa anakusudia nia hii itamkwe kwenye udhu, la, haijathibiti Mtume kutamka nia kwenye ibada yoyote yoyote, si swala wala si nini.
Lakini na hawa nawetu kishafi bali huwa hiyo nayo
Naam, sijui wanadaliliwa wanaitoa wapi
kwa hivi ilivyokuja na waitu
kwa sababu wao wamesoma vitabu hivi, ndio maana wanachukua hivyo, wao wanachukulia humo. Na Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, ukisoma na kitabu kilichokuja katika Akhta al-Musallin, moja ya makosa ya waswaliji ni kutamka nia. Na wanasema asili ya hii ni moja katika watu wa Kishafi ndio ameliingiza hili kwenye madhhabi ya Kishafi kwamba swala itamkwe nia, kwa sababu Imam Shafi amesema akizungumzia haji, fa innahu au fa innaha laysat kas-sala au fa innahu laysat kas-sala fa innahu laysa kas-sala fa inna fiha tuntaqu. Anasema ibada ya haji si kama ya swala, fa inna fihi tuntaq, yani ibada ya haji sio kama ibada ya swala kwa sababu ndani yake hutamkwa nia. Ibara hii ikamtatiza, akadhani inachokusudiwa ile dhamiri imerudi kwenye swala. Simeona? Kumbe ilikuwa inakusudiwa kwamba nia inatamkwa kwenye haji, sio kwenye swala. Yeye akafahamu kwamba inatamkwa kwenye swala na sio kwenye haji. Na hata ile ya haji wanachuoni wanasema sio nia, bali ni kuhirimia, ihlal, kusema tu labbaik allahumma hajjan au umra, basi anafanya talbia pale ihlal, basi hawaiti nia. Kwa sababu Mtume sallam hakuna ibada ambayo ametia nia kwa kutamka. Kwa hiyo wao wanachukulia haya. Tayib, kwa hiyo ulivyosema nanuia kuondosha hadathi ndogo, itabidi aiseme hadathi ni nini? Mal hadathu al-asghar, hadathi ndogo ni ipi? Asema huwa kullu ma yubtilu alwudhu'a, ni kila chenye kubatilisha udhu kinaitwa hadathi ndogo. Si umetia udhu, chochote unachokifanya kikatengua udhu wako, hali inayokupata baada ya udhu kutenguka inaitwa hadathi ndogo. Au tuseme kinachokuwajibishia wewe kutia udhu, hicho ni hadathi ndogo. Ama kinachowajibisha wewe ukoge ni hadath, lakini si ndogo, kubwa. Ma alladhi yubtilu alwudhu'a, ni kipi kinabatilisha udhu? Sema alladhi yubtilu alwudhu'a khamsatun, ambacho kinabatilisha udhu vitano. Vitu ambavyo vinabatilisha udhu na kutengua ni vitu vitano. Alawalu, cha kwanza, khuruju shay'in, kutoka kitu chochote, min ahadi sabilaini, katika moja ya njia mbili, yani utupu wa mbele au wa nyuma. Athani, ya pili, zawalu alaqli, kuondoka kwa akili. Akili ikiondoka udhu unatenguka.
Na wanasema kuondoka akili kwa namna yoyote ile, kwa kuzimia, kwa kulala, kupigwa nusu kaputi, yote inahesabika katika utenguzi wa udhu. Annaumu, kulala, usingizi ambao mtu anakuwa hajitambui kwa usingizi huo, hiyo inabatilisha udhu. Arabiu, ya nne, lamsu almar'ati alajnabiyya, kumgusa au kumshika. Lams, mas, tofauti kati ya mas na lams ni nini? Kuna lamasa na kuna mas. Aha. Kati ya lamasa na lams ipi kushika? Kushika ni ipi? Lams ni kushika. Ama mas ni kufanyaje? Kugusa. Kwa hiyo amesema lams kushika. Lamsul mar'ati, kumshika mwanamke alajnabiyya, ambaye ni ajnabi, mwanamke kando, kumshika. Na kumshika panatumika huku kwenye matumbo ya viganja. Ni maarufu kusema kushika, umeshika na nini, kiasi kwamba anasema katika baadhi ya mfano sherehe za Safina, vitabu vinginevyo kuja, anasema mtu kumshika ipatikane ile hali ambayo yule aliyoshikwa anahisi kashikwa, au mshikaji anahisi kashika. Yani ukienda kushika jino hujatengua udhu, kwa sababu kimsingi si sehemu ambayo mtu huwa anapata hisia ya kushikwa. Ana nywele ndefu, ukishika nywele yake, ukashika nywele, haihesabiki kwamba umetengua udhu wa kumshika. Anatakiwa umshike ngozi. Wanachuoni wa fiqh wana vitu vitu wanaviingiza ingiza jino, hebu tuone mkutoe kitu udhu unao, haujatenguka hata kama umemshika. Kucha, asanta, kucha pia, kucha pia haisabiki umetengua udhu. Au uka nyamaze, usilie, ukawa unamfuta machozi, usilie na huku, si ndio? Wanasema huku sio kushika, kushika ni huku ndio kushika. Au unashika hivi, naomba hela, unaomba hela hivi, naomba hela, au unakula hivi, ndio hivyo kishafi. Lakini wanachuoni wengine naam,
Kwa hiyo tunasema kushika hivi.
haitengui.
Shehe akauliza kishafi hiyo.
Hii ni kishafi.
Shule nyingine kihambali kwamba kushika unashikaje?
Maanake hapa tu kishafi.
Kihambali, hii ni kishafi kumshika. Wanachuoni wengine wanasema kushika kunakotengua udhu ni kumshika kwa matamanio. Ukimshika huku na mtamani kwamba kilichokupelekea kumshika ni tamaa, hapo udhu huna, kwa sababu ni dhana ya kutoka kitu huku kwa tamanio yako. Kwa sababu ukimtamani, shahawa zikipanda, ukimshika huenda ukatokwa na kitu,
Hivyo tamani afu ukamshika hivi kwa huko.
utakuwa umetenguka udhu kwa tamaa yako, sio kwa kumshika huko, kwa tamaa. Taib, safari ni ndefu Sheikh, usiingizie ingizie ndani, safari ni ndefu sana. Sawa eh? Najaribu tu kufungua fungua baadhi ya masala ili tusiende moja kwa moja sana.
Tutakuelewa sana.
Lakini hii haingii kwa mtu na mkewe au mtu na mumewe, kwa sababu Mtume alikuwa akiwabusu wake zake alafu aenda msikitini kuswali. Lakini pia hadithi ya Aisha, Mtume akati anaswali akisujudu anamgusa Aisha, anakunja mguu, Mtume anasujudu, akiinuka ananyoosha mguu. Ingekuwa kumgusa mkeo kunatengua udhu, Mtume alikuwa akimgusa Aisha kati ya udhu. Na hii sio hasa kwa Mtume, kwa sababu haikuja dalili inaonyesha kwamba hii ni hasa kwa Mtume. Kwa mkeo hatengui udhu, labda kama ukimshika alafu mambo mengine yakatoka, udhu utakuwa umetengua kwa sababu kuna kitu kimetoka, si kwa sababu umemshika mkeo. Tupo
Hata haram,
eh? Hata fil haram.
hata haram tunakutana na wanawake.
Na ndio maana mashafi wanapata tabu sana. Yaani shafi kindakindaki ukienda haram, mpaka na Sheikh alikuwa anasema kwamba walikuwa wakifanywa kusudi. Wale wanawake wakimjua kwamba huyu ni shafi, wanaenda anajipitisha pia, anaenda kati ya udhu.
Lakini shehe, hiyo hapa imekuja lamsi, sio masaha.
Si madhehebu yenu anasema hivyo? So massa. Ndio maana akasema kushika sio kugusa. Lakini wale ambao wanakwenda mbali mpaka kugusa. Lakini pia katika mambo ambayo lazima myazingatie, la haula wala quwwata illa billah. Kile ningetaka kulisema linaniondoka.
Haya, lamsu almar'ati alajnabiyya, kumshika mwanamke. Naam, alhamdulillah. Kumshika mwanamke hasa kupeana mikono, imekuja dalili kabisa ya wazi ikikataza hilo. Yaani hakuna mimi na wewe tushikane, yani vinaanzaje kwanza? Yaani nataka nini mpaka nikushike? Yaani huo mkono vinaanzaanzaje anzaje mpaka tupeane mkono mimi na mwanamke mwingine kando? Wenyewe wafanya tawili, aingiza mkono kwenye nguo, salamu alaykum ustadhi, ampia hivi, au ingiza kwenye kanga, alafu ampia hivi kwenye kanga. Kwa maana yake alofaa gloves mkononi pia naye ampe mkono. Mtu anasema inni la usafihu nisa, bali imekuja mtu kushika kaa la moto ni bora kuliko kumpa mkono mwanamke. Hata kwenye bai'a ya wanawake Mtume hakuwachukua kwa mikono, wanaume wote anapo bai'a kwa mikono, na bai'a lazima upatikane mkono, lakini wanawake hakupeana nao mikono. Basi tu anaambia kwamba mtakuwa mfanye hivi mfanye hivi, asema naam, tumekubali kutii, tumekubali kutii, tumekubali kutii, basi sio kwa mikono. Kwa kimsingi, kabla hata kuingia kwenye masala ya kumgusa mwanamke atengua udhu au atengui udhu, ishakuja dalili ya kukataza hilo. Dada yako akubali ashikwe, apewe mkono na mtu mwingine akubali? Atardhahu li ummik, atardhahu li ukhtik, li ammatik, unakubali dada yako au mama yako afanywe hivyo? Waqis ala dhalik.
Kisayansi mkono uko very sensitive.
Unaona za kisayansi mkono uko very sensitive.
Very sensitivity, na maana huu mkono una athari kubwa.
Naam. Sasa achilia wale mabaladhuli ambao akimpa mkono amkuna kuna hapa hivi. Hawa ni watu ambao hawana adabu. Yaani anampa mkono afa anaongeza na ziada, anamkuna kuna kwenye ule mkono. Chwa chwa chwa. Hiyo ni shida nyingine. Tayib. Ya tano, sababu ya tano, lamsul qubuli, kugusa utupu wa mbele au duburi au utupu wa nyuma, bibatini alkaf, kwa matumbo ya viganja. Dubur, kugusa inatengua udhu. Hii ni qaul jadid. Nimezungumzia masuala ya jadid na qadim, si ndio? Ni kauli mpya ya Imam Shafi alipokuwa yuko Misri, ndo akafutu kwamba dubur inatengua udhu. Lakini mwanzo hakuwa akisema kwamba dubur, na dubur inakusudiwa hapa ni ile sehemu ya kutokea haja, sio kalio. Mtu anaweza akashika kalio na udhu anao uko pale pale, hata kama ameshika bila nguo, haitengui udhu kushika makalio. Kugusa sehemu ambayo haja inatoka, ile ndio inatengua udhu. Kwa alqaulu alqadim lishafi'i haitengui udhu. Alqaulu aljadid, na ndio kauli inayochukuliwa kwamba inatengua udhu kushika utupu wa nyuma. Tayib, ikiwa haifai kumshika mwanamke ajnabia, mwanamke ajnabi ni nani? Mal mar'atu alajnabiyya, ni yupi mwanamke ajnabia? Sema hiya allati, ni yule ambaye la yahrumu nikahuha, si haramu kumuoa. Mwanamke ambaye si haramu kumuoa anaitwa ajnabi huyo. Liajli nasabi, kwa ajili ya nasaba iliyokuwepo baina yako wewe na yeye, kwa sababu uwepo wa nasaba ni kizuizi cha kuoa. Kwa hiyo kama hakuna nasaba baina yako wewe na yeye, huyo ni mwanamke ajnabi. Au radha'in, au kunyonya, yani isitokee wewe na yeye mmenyonya nyonyo moja, minyonyo ile ya kuharamisha, minyonyo mitano. Yani mwana mtoto fulani alienda akanyonya, kama Subaa mtoto wa Mkongo, si ndio? Na nani mtoto wa Mkongo alinyonya kwa nani? Unaonekana huko darasani uko mbali sana. Network hii. Yaani kuna mwanamke fulani kajifungua, labda akawa hana maziwa au maziwa anayo, lakini mtoto wake amenyonya kwa mwanamke mwingine, minyonyo mitano, milo mitano kanyonya. Akinyonya milo mitano, mtoto mwanamke yule ambaye amenyonywa na mwanamke huyu, hawa ni haramu kuoana watoto zao, ni haramu. Yule anakuwa ni mama yake kwa kunyonya.
Kama Ummu Baraka.
Ha?
Baraka alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Baraka ambaye ni mama yake Anas bin Malik,
Unakusudia
yule alimlea akiwa mchanga.
Ummu nani? Ummu Sulaim,
Sio Ummu Sulaim, Ummu Baraka.
Ummu Baraka
Ummu Baraka, Ummu Sulaim mwingine.
ambaye alimfanyaje?
Baraka mama yake ni Anas bin Malik.
Mama yake Anas ni Sulaim.
Huyu ni mama yake Usama bin
Wewe unakusudia Thuwaiba, Barakatul Habashiyya. Unakusudia Thuwaiba.
Ambaye jina lake ndo Baraka, hilo usema wewe. Sio Mubaraka, Baraka ndo jina lake. Anaitwa Baraka al-Habashia. Thuwaiba. Ahsanta. Yule Thuwaiba yule kamnyonyesha Mtume na kamnyonyesha nani? Hamza. Kwa Mtume na Hamza ni mtu na kaka yake radhaa. Wakati huo huo ni babake mkubwa. Si ndio? Upo eh? Lakini pia Mtume na Abu Sulay na Abu Salama. Abu Salama ambaye alikuwa ndio mume wa Ummu Salama, wamenyonya ziwa moja, Mtume na Abu Salama. Ndio maana hata alipoingia kwa mkewe siku moja, alikuwa ni Zainab takriban, anamwambia Mtume, tunasikia sikia habari huko, hebu niambie bwana, wasikia nini? Nasikia unataka umuoe Zainab wewe, binti wa Abu Salama. Mtume anajua mambo ya wanawake za chini chini, kasikia. Kaambia hata tukiashumu kwamba nataka kwanza, yule ni mtoto wangu wa kufikia, mama yake mke wangu, lakini tukiashumu kwamba si mtoto wangu wa kufikia, akaambia siwezi kumuoa, mimi na baba yake tumenyonya ziwa moja, Abu Salama. Kwa yule ni mtoto wangu minarradhaa, ananiita mimi baba mkubwa au baba mdogo, kwa sababu mimi na baba yake tumenyonya ziwa moja. Kwa acha wivu, hata ingekuwa sio mwanangu akufikia nisingemuoa, kwa sababu mimi na baba yake tumenyonya ziwa moja. Kwa hiyo mwanamke ambaye huna nasaba naye, hamjanyonya wote, huyo ndo mwanamke ajnabi. Hutakiwi kukaa naye chemba kando, hutakiwi kumgusa mkono wala kufanya mambo mengineyo. Ma yalzamu almutawaddi'u idha arada an yusalli, kitu gani analazimika mwenye kutia udhu anapotaka kuswali? Yalzamuhu taharatu malabisihi, namlazimikia yeye kutaharisha mavazi yake, wa makanihi, na sehemu yake ya kuswalia, minan najasati, kutokana na najisi mbalimbali, wa satru auratihi, na kusitiri uchi wake, wa istiqbalu alqibla, na kuelekea qibla, wa ma'rifatu dukhuli alwaqti, na maarifa juu ya kuingia wakati, kutambua kwamba wakati umeingia, ili asiswali kuelekea upande usiokuwa qibla, lakini pia asiswali nje ya wakati. Man najasatu, ni zipi najis? Najis ni addamu, damu ni najis. Ala qaul, kwa kauli damu ni najis, kwa kauli anayeona kwamba damu ni najis, sababu wapo ambao wanaona damu sio najis, na hoja yao kwamba as-sahabatu kanu yusalluna fi dimaihim au fi juruhihim wa dima'u tasilu, masahaba walikuwa wakiswali katika majeraha yao na damu zinamwagika. Kama yule sahaba alikuwa kwenye qiyamul laili, zamu yake yuko lindoni, analinda, ameswali, akaja adui akampiga mshale kwenye mguu, akauacha, akaendelea kuswali, damu zinatoka. Akapigwa mwingine, akapigwa mwingine, akapigwa mwingine. Alipona labda huenda nkafa, ndo akamwamsha mwenzie, bwana, kuna mtu ametuvamia. Akamuuliza, kwa nini hukunistua wakati mshale wa kwanza ulipopigwa nao? Akasema, kuntu fi suratin aqra'uha, nilikuwa kwenye sura hiyo naisoma, nikaona nisije nikaikata ile ladha nilikuwa nikiipata. Akasema damu sio najis. Tayib, amma damu iliyokuwa ni najis ni damu masfuh au dama masfuha, damu yenye kumwagika, yani mnyama amechinjwa, ile inayomwagika kutoka kwa mnyama, ile damu masfuh, ile ni najis, sababu Qur'ani imekuja wazi, au dama masfuhan, damu masfuh imekuja nas. Walqaihu, usaha, usaha ni najis, usaha ni najis, lakini damu kidogo na usaha kidogo kama wa kwenye vipele, vijipu uchungu, chunusi zile, vidonda vidonda, usaha ule unasameheka kisheria.
Wa ila hadha qala Ibn Raslan fi Safwati az-Zubad: wal yu'fa an nazri damin wa qayhi min bathratin wa dummalin wa qarhi. Wal yu'fa an nazli damin, an nazli damin wa qayhi, nazli damin wa qayhi min bathratin wa dummalin wa qayhi. Wal yu'fa an nazli damin wa qayhi min bathratin wa dummalin wa qarhi. Na husamehewa nazlu, nazlu ni kitu kidogo, an nazli damin, damin ndogo, wa qayhi, na usaha kidogo, min bathratin, kutoka katika vipele, wa dummalin, na majipu, wa qarhi, na majeraha. Ikiwa damu kidogo inasameheka, mtu anaweza akatumbua kijipu akafanya tu hivi au akafanya hivi akaendelea kuswali. Hii ilotoka haitengui swala yake. Wal khamru, na pombe. Pombe pia ni najis ala qauli man qala dhalika, kwa sababu kuna wanachuoni wanasema pombe sio najis, kwa sababu sio kila haramu ni najis na sio kila najis ni haramu. Sio kila haramu ni najis na sio kila najisi haramu. Kwa pombe ni haramu, lakini uharamu wa pombe haimaanishi kwamba pombe ni najis. Dalili yako ni nini wewe unasema pombe ni najis? Kwa sababu amesema Allah, innamal khamru wal maisiru wal azlam wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitan. Ni rijis. Allah amesema pombe ni rijis. Wakajibiwa wakasema Allah asema pombe ni rijis, lakini hakuitaja pombe peke yake. Kataja pombe, kataja kamari, kataja ansab, kataja azlam. Kasema vote hivi ni najis. Kwa hiyo unajisi sio pombe. Je, anayecheza kamari akatia udhu? Hakuna anayesema hivyo. Anayegusa sanamu akatia udhu au anakuwa ameshika najis? Wakasema najasa hapa ni najasa maanawia. Ndio maana wametaja masanamu, wametaja na kamari na vitu kama hivyo. Sio tumeelewana? Kwa nakupenda kauli mbili, kauli tofauti tofauti, ujue kwamba kuna kauli inasema pombe ni najisi. Wal khinziru, na nguruwe. Nguruwe ni najis. Wal kalbu, na mbwa ni najis qaulan wahida. Laysa qaulan wahida illa inda al-malikiya. Malikia kwa mbwa sio najis. Malikia kwa mbwa sio nataka uandike illa inda al-malikiya, isipokuwa kwa Malikia. Malikia wao hawaoni kama mbwa ni najis.
Wale wanaosema mpaka ulimi
Yani Malikia wao kila kitu cha mbwa sio najis. Ama hawa wanasema mbwa ni najis, mchangano wao ni huu hapa. Mbwa najis sehemu ile ya mdomo wake na pua lake lile, maana yake pale kwenye bakteria, na akilamba kwenye chombo, ramba akilamba ile kwenye chombo ndio kiosho mara 7. Ama mwili wake, kuna wanaosema ukiwa mkavu hauna shida kuugusa, lakini ukiwa una unyevu unyevu haufai kuugusa, kwa sababu au ukiwa na jasho, labda mbwa akakimbia, kwa sababu na anatoa jasho, jasho lake unyevu unyevu, ile jasho inakuwa limetoka katika mfumo wa mwili wote umetokeza juu. Kwa hiyo ukigusa unakuwa umegusa najisi, lakini akiwa mkavu unaweza ukashika. Bora zaidi kuepukana nalo ili uepukane na shubha na masuala kama hayo. Alkhinziru, nguruwe ni najis qawlan wahida, kwa kauli moja. Walbaulu, na mkojo ni najis. Walghaitu, haja kubwa, kinyesi cha binadamu ni najis. Warrauthu, na kinyesi cha wanyama, kinyesi cha wanyama au raji' kwa lugha nyingine raji'. Kadhalika kwenye kinyesi cha wanyama khilaf, wanyama wasioliwa vinyesi vyao ni najis qaulan wahida. Khilafu kwenye wanyama wanaoliwa, je, ni najis sio najis vinyesi vyao na mkojo wao? Mkojo wao sio najis. Wanachoona wanasema mnyama anayeliwa mkojo wake. Na ndio maana hata walipokuja wale jamaa Madina pale wakaumwa, Mtume akawaambia wakanywe mikojo ya ngamia na maziwa yake, kuonyesha kwamba mkojo wa ngamia sio najis. Na kama ni najis, Mtume asingewaamrisha kwenda kula najis. Ndege Mkojo wa ndege, kinyesi cha ndege, vote hivyo haviwi najis. Allahu a'lam, sababu ndege analiwa, hana unajis, unakuwa ni uchafu tu unaondosha. Wallahu a'lam. Mal aura, aura ni nini? Tunazungumzia satrul aura, kustiri uchi. Aura ni nini? Kwa bahati mbaya shekhe haja define aura ni nini, ila ameweka mpaka. Amesema auratu rajuli ma baina surrati warukba, ni kwa baina ya kitovu. Surra ni kitovu, baina ya kitovu na magoti, hapa katikati ndo uchi. Kwa hii sio definition, sawa? By definition yake uchi ni kile kitu ambacho mtu anachukia kuonekana au ni aibu kikitajwa, hiyo ni aura. Mpo? He. Na hii inazingatiwa kwa dhau tabiati salima, watu wenye maumbile salama. Kwa sababu gani? Ukilazimisha kwamba tuseme kwamba kile kitu ambacho ni aibu kuonekana, kuna mwanamke mwingine anatembea na kipensi tu kule barabarani, mapaja yako nje, utasema ile sio aura kwa sababu hajaona haya kutembea? La, maumbile yake yana mapungufu, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu akatembea hivyo. Dini zote hazitaki hilo. Tumeelewana? Kwa kipimo hiki ni mtu mwenye maumbile salama, tabiatuhu salima, maumbile yake yamekamilika, hatokubali kuonekana paja lake. Wa auratu almar'ati, na uchi wa mwanamke, jamiu badaniha, mwili wake wote, illa alwajha, isipokuwa uso, walkaffaini, na viganja viwili. Ongeza fi sala, ni ongezo mzuri, fi sala, katika swala mwanamke hatofinika uso wala hatofinika viganja endapo atakuwa yuko peke yake au yuko na wanawake wenzie. Ama kama anakuwa na wanaume ajanib kama hivi sisi, anaweza akaswali alikuwa amefanyaje, ameachia niqabu yake. Pamoja na kwamba wapo yao ni masala mengine, nayo ni kauli ya Sheikh Al-Albani kuonyesha wajibu wa niqabu au sio wajibu wa niqabu. Sheikh Al-Albani anaona sio wajibu kuvaa niqabu, sio wajibu kuvaa niqabu, ingawa mimi anasema mke wangu mimi anavaa niqabu, mke wangu alikuwa anavaa niqabu, sio wajibu kuvaa niqabu, yeye haoni wajibu wa hilo. Na wamemkhalifu katika wanachuoni wengine, Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na wanachuoni wengine. Na katika moja ya zawadi zilizokuja nazo ni hiki kitabu kinasema At-Tabarruj wa Khataruhu cha Sheikh Ibn Baz. Tabarruj kudhihirisha mapambo na uhatari wake. Lakini pia kuna hii ya jamaa min al-ulama ambao ni majmu'atu rasail fi al-hijab was-sufur, jumla risala katika masala ya hijabu ya mwanamke na kudhihirisha mapambo. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz, Sheikh Uthaymeen ametaja humu ndani. Kwa atakayekuja kustahiki zawadi tutampa hizi moja na kama zawadi. Mata wakati subhi, ni muda gani wa asubuhi? Min tulu'i alfajri ila tulu'i shams, kuanzia kuchomoza alfajiri ila alfajiri ya kweli mpaka itakapochomoza jua, ndo muda wake unakuwa umeisha. Mata wakati dhuhuri, ni wakati gani wakati wa dhuhuri? Min zawali shamsi, tangu kupinduka jua, ila an yazida dhillu kulli shay'in an mithlihi, mpaka kitakapozidi kivuli cha kila kitu mfano wake. An mithlihi, yani kama urefu wako ni futi 5, ukiona kivuli kimeanza kuwa na futi 6, ujue hapo wakati wa dhuhuri ushatoka, umeingia wakati wa alasiri. Ama ukiona kivuli chako kina urefu na wewe sawa, huo ni wakati wa dhuhuri. Mata wakati al-asri, min khuruji wakati dhuhuri ila ghurubi shams, kuanzia kutoka wakati wa dhuhuri mpaka kuzama jua. Mata wakati al-maghribi, min ghurubi shamsi, ni kuanzia kuzama kwa jua ila ghiabi shafaq al-ahmar, mpaka kupotea mawingu mekundu. Billah, amesema mpaka kupotea mawingu mekundu, sio mpaka kuingia giza. Mashafi wa umu mwetu wanatusumbua sana kwenye Ramadhani kwenye hii issue. Mawingu mekundu yale pale tayari, lakini hawaadhini magharibi mpaka waone mawingu yamepone.
Kiza kimeanza kuingia, bali mtu anaweza akathamini saa kuliko kufuata jua, saa kuliko jua. Yaani mawingu mekundu, kuzama jua kuna mawingu yanabakia, yale mawingu mekundu uwepo wake ndo magharibi ile. Yakiondoka mawingu mekundu si magharibi tena, hiyo ni isha imeingia hapo. Na wamesema mata waktu al-isha, amesema min ghiyabi shafaq al-ahmar, kuanzia kuondoka mawingu mekundu ila tului al-fajr, mpaka atakapochomoza alfajiri. Na hii ndio kauli rajih kuhusu wakati wa alfajiri, sio ile kuishia saa 6 au nisfu al-layl kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni. Kauli rajih mpaka ni wakati muwassa, mpaka kufikia kuchomoza alfajiri, kiasi kwamba hata mwanamke akitoharika baada ya saa 6 anaweza akalipa swala ya magharibi na isha. Tukisema wakati unakuwa umeisha, maana yuko nje ya wakati hapo, hawezi kulipa swala zile, au mtu yuko safarini. Madha yafalu man waqafa liyusalli, kitu gani anafanya yule aliyesimama kuswali? Yuadhinu thumma yuqimu, anaadhini kisha anafanyaje? Anaqimu. Ataadhini kisha ataqimu. Sawa sawa, ataadhini kisha ataqimu. Mal adhanu, ni ipi adhana? Adhana ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio adhana. Mal iqama? Iqama ni ipi? Hiya Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kuna utofauti wa adhana na iqama. Adhana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, taratibu. Iqama useme Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Uwezo kukimu hivi, unakimu haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Iqama ni hukumu hivyo, tofauti na adhana katika mazingira yake. Jamil. Kisha anasema kam arkanu sala, ni ngapi nguzo za swala? Na Ibn Raslan katika Safatu Zubad anasema sunnatuha min qabliha al-adhanu ma'a iqamatin walau bisahraa yaqa. Sunna ya adhana kabla ya sunna ya swala kabla ya kuswali ni adhana pamoja na iqama. Ni sunna, adhana na iqama ni sunna. Walau bisahraa yaqa, hata kama ikiwa ni jangwani au porini. Shurutuhum alwila wa tartibun dhahar, masharti yake ni kufatana. Adhana na iqama sharti yake ni mfatano na kufuata taratibu. Wa fi muadhdhinin mumayyizin dhakar, na sifa za muadhdhin awe ana umri wa tamyiz, alafu awe ni mwanaume, hakuna muadhdhin mwanamke. Aslama, awe muislamu. Wal muadhdhin almurattabi, na kwa yule muadhdhin ambaye ni ratib, yuko constant msikitini, haondoki. Maarifatu alawqati lalmuhtasibi, awe anatambua wakati. Lakini hizi sio hukumu kwa yule muadhdhin ambaye analipwa, yule anayelipwa. Wa sunnatun tartiluhu bi'ajjin, na sunna ni kuisoma adhana kwa kunyanyua sauti. Wal khafdhu fi iqamatin bidarji, na kuipunguza sauti unaposoma iqama kwa kufatisha fatisha maneno yake. Waliltifatu fihima idha hayala, Na kugeuka katika adhana na iqama. Idha hayya ala, ukisema hayya ala salah, hayya ala alfalah, lazima ugeuke. Wa an yakuna dhahiran mustaqbila, na awe ni mwenye kuonekana ameelekea qibla, awe anaonekana akiadhini, lakini pia awe ameelekea qibla. Hii kwa ile misikiti ambayo kipindi kile lazima mtu apande juu. Adlan aminan sayyidan muthawiba lifajrihi murajjihan muhtasiba, awe ni mwadilifu mwaminifu, awe ana sauti, lakini pia anafanya tathwib lifajriha, alfajiri afanye tathwib swala alfajiri, as-salatu khairu minan nawm, alfajiri asema hivyo. Muhtasiban, na awe anataka malipo. Tamam. Tayib, nguzo ya sala, arkanu salati 14. Nguzo ya sala ni ngapi? 14. 14. Inda alhanabila 10 na ngapi? Tumesoma kwenye shurutu sala. Ha? Shurutu sala imetaja nguzo ngapi? 13. 10 na ngapi? 13. Sheikh anasema nguzo ya sala 14. Al-awwal al-qiyam lilqadiri, kusimama kwa anayeweza kusimama. Athani an-niyya, kuweka nia hiyo sala. Athali takbiratul ihram, takbira kuhirimia sala. الرابع قراءة الفاتحة، kusoma sura الفاتحة. الخامس الركوع. السادس الاعتدال، kuinuka kutoka katika rukuu. السابع السجود. الثامن الجلوس بين سجدتين، kikazi baina sijda mbili. التاسع ya tisa الطمأنينة في الكل, kutulizana katika nguzo zote. Al-ashiru aljulusu litashahudi al-akhir, kikazi kwa ajili ya tashahud ya mwisho. Na alhadi ashar ya 11 atashahud al-akhir, ile tashahudi ya mwisho yenyewe, kile kikazi kwa ajili ya tashahudi ya mwisho ni ngapi? Yani nguzo, kile kikazi kwa ajili ya tashahudi ya mwisho ni nguzo, ile tashahudi yenyewe ya mwisho pia ni nguzo. Athani ashara 12 as-salatu ala an-nabii fi at-tashahhud al-akhir, kumswalia mtume katika tashahudi ya mwisho. Athalith ashar ya 13 ni salamu. Arabi ashara ya 14 ni at-tartib, kufuata utaratibu. Tayib, Imamu Nawawi yeye amehesabu ziko 13, ambapo kuna an-niyya, takbiratul ihram, al-qiyam fi al-fard, qira'atu al-Fatiha, الركوع، الاعتدال، السجود، الجلوس بين السجدتين، تشهد، قعوده للتشهد الأخير، الصلاة على النبي، وترتيب الأركان. Hajahesabu salamu Imamu Nawawi, hajahesabu nini? Salamu hajaiweka. Tayib, kisimamo kaweka, ila mtaja baadaye. Walqiyamu fi fardh alqadir, kisimamo katika mwenye kuweza. Na salamu inda Shafi'ia ni salamu ya kwanza, sio salamu ya pili. Sawa, salamu ya kwanza. Anasema Ibn Raslan katika Safwatu Zubad, thumma salama awwalan la thani thumma tartibu fi al-arkani. Thumma salama awwalan, kisha kutoa salamu ya kwanza, sio salamu ya pili. Kitabu inaitwa Al-Mabadi Al-Fiqhiyya. Salamu ya kwanza, thumma salama awwalan la thani, kisha salamu ya kwanza sio ya pili. Thumma tartibu fil arkani, kisha kuna yufa taratibu katika nguzo. Amma al-ahnaf aidan, wao hawaoni kwamba kutoa salamu ni nguzo. Ahnaf hawaoni kwamba kutoa salamu ni nguzo, bali wewe unaweza ukatoka katika swala kwa kitu chochote, hata kwa kuongea ndio ushamaliza tu, ushatoka kwenye swala hivyo, au ukachukua juisi ukanywa ndio umetoka kwenye swala hivyo.
Sheikh mashhur Kitabu Lumma kataja zipo 17.
Naam. Jamil.
Tofauti inakuwaje?
Tofauti inakuwa jamili, mathalan al-mashhur Abdurrahman al-mashhur katika an-Nubdha ametaja ziko 17, hapa ametaja 14, Imamu Nawawi akataja 13. Ni ile kuona kwamba hii ni nguzo sio nguzo. Kwa mfano Abdurrahman al-Mashhur katika an-Nubdha amehesabu ar-rukuu nguzo, at-tumanina fi ar-rukuu nguzo, al-i'tidal nguzo, at-tumanina fi al-i'tidal nguzo, as-sujud nguzo, tumanina kwenye sujudi ni nguzo. Yani ile tumanina kwenye kila nguzo ni utulivu unaojitegemea. Lakini hawa wamehesabu tumanina kwenye swala yote ni nguzo hii moja, hawakuhesabu kwamba kila stage ni nguzo. Tayib, kwa hizi nguzo zinatofautiana kulingana na madhhabu yenyewe husika. Madha taqra'u ba'da takbirat al-ihram? Kitu gani unasoma baada ya takbirat al-ihram? Aqra'u du'a al-istiftah, al-iftitah. Nasoma dua ya ufunguzi. Wa huwa nayo Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ndio ya ufunguzi na zipo nyingi. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ipo ile nyingine nasemaje? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Pia ni dua ya nini? Ziko nyingi dua za ufunguzi wa swala. Madha taqra'u ba'da du'a al-iftitah? Baada ya dua ya ufunguzi unasoma nini? Aqra'u al-Fatihata, nasoma sura al-Fatiha wa suratan min al-Qur'an al-Karim, na sura nyingine za Qur'ani, thumma arka'u, kisha na rukuu. Madha taqulu fi ar-ruku'? Nini unasema katika rukuu? Aqulu subhana rabbiyal azim, nasoma subhana rabbiyal azim thalatha marratin, mara tatu, thumma a'tadilu, kisha nainuka. Yani hata Umar ibn Abdul Jabbar hajasema subhana rabbil azim wa bihamdihi. Mnaosema wa bihamdihi mmetoa wapi? Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Maneno yako mazuri umetoa kitabu gani? Ziada wa bihamdihi haijathibiti. Subhana rabbil azim inasemwa ilipoteremka kauli ya Allah sabbih isma rabbikal a'la, tukasema ij'aluha fi sujud, ijalieni kwenye sujudi sabbih isma rabbikal a'la, ndio akasema subhana rabbiyal a'la. Na ilipoteremka fasabbih bismi rabbikal azim, akasema ij'aluha fi ruku', ndio tunasema subhana rabbiyal azim. Na ziko dua nyingi za rukuu na sujudi, ikiwemo subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, hii inasoma kwenye sujud na rukuu, lakini pia subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfir li, hii inasoma kwenye sujud na nini na rukuu pia. Madha taqulu fil i'tidal? Ukiinuka sami Allahu liman hamida, i'tidal unasemaje? Aqulu sami Allahu liman hamida, nasema hivyo. Sami Allahu liman hamida hii anaisema ni imamu na anaswali peke yake, maamuma hasemi. Maamuma hasemi sami Allahu liman hamida. Rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Ni tafsiri ya maneno au twende tu kawaida? Idhan naanza kwa dua al-iftitah. Allahu akbar kabiran, Allah ni mkubwa, walhamdulillahi kathira, na sifa ni za Allah, sifa njema ni za Allah kwa wingi. Wa subhanallah, na utakasifu ni wa Allah bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wajjahtu, nimeelekeza wajhi ya uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi. Fatara maana ni kuumba. Hanifan, hali ya kuwa mimi nimeachana na ushirikina. Musliman, hanifan ni kimili kutoka katika ushirikina kwenda katika tauhid. Musliman, hali ya kuwa ni muislamu mimi. Wama ana, na sikuwa mimi, minal mushrikina, katika washirikina. Inna salati, hakika ya sala yangu, kuswali kwangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, umauti wangu, lillah, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah. Allah ndiye anayemiliki ibada yangu na swali kwa ajili ya Allah. Rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote, la sharika lahu, hana mshirika Allah kwenye ibada yangu na kwenye kuchinja kwangu na uhai wangu na kifo, hana mshirika Allah. Wa bidhalika umirtu, kwa hilo imeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Kwa hiyo subhana rabbiyal azim Utakasifu ni wa Mola wangu aliyetukuka, al-azim aliyetukuka. Subhana, yani usabbihu subhana ni masdar, subhana ni masdar, na kwa mlango wa faida ndio uradi pekee uliokuja kwenye Qur'ani kwa tasrifi zote, kwa masdar, kwa fi'lu madhi, kwa fi'lu amri na kwa fi'lu mudari. Tasbihi subhana imekuja kwa masdar kwenye Qur'ani, imekuja kwa fi'lu madhi, imekuja kwa fi'lu mudari, imekuja kwa fi'lu amr. Nikupe au nikuache? 10,000 unayo? Kwa masdar ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi layla. Subhana ni masdar, subhana ni masdar. Fi'lu madhi sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Fi'lu madhi wamemsabihi Allah. Fi'lu mudari yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard. Sawa. Fi'lu amr sabbih isma rabbika al-a'la. Kwa hiyo masdar subhana, fi'lu madhi sabbaha lillah, fi'lu mudari yusabbihu lillah, fi'lu amri sabbih isma rabbika al-a'la. Hakuna uradi mwingine uliokuja na vitu vyote vinne isipokuwa subhana. Kwa hiyo subhana ametakasika, utakasifu rabbi al-azim ni wa Mola wangu al-azim. Ndio maana al-azim imetiwa na kasra, rabbi al-azim, utakasifu ni wa Mola wangu. Al-azim ukiangalia ina kasra kwa sababu al-azim ni sifa ya Rabbi, na Rabbi ni majruru. Kwa nini? Kwa subhana. Thalatha maratin, mara tatu, kisha atadil. Kwenye rukuu, kwenye i'tidal anasemaje? Samia Allahu liman hamida, amemuitikia Allah yule aliyemhimidi. Samia Allah, yani Allah amemsikia, amemhitikia Allah yule aliyemhimidi kwa kusema alhamdulillah, afu anasema rabbana lakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa njema, mil as-samawati, kwa ujazo wa mbingu zote, wa mil al-ardhi, kwa ujazo wa ardhi, wa mil ma shi'ta, na ujazo wa kile ambacho kitakacho, min shay'in ba'du, katika kitu ambacho bado, kitu ambacho tukijui, ujazo ambao unaujua wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma asjudu, dua ni ndefu. Ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al-jadd. Mengine haya Mtume alikuwa akisema katika qiyamul layl, anarefusha i'tidal. Madha taqulu fi sujudi, kwa hiyo sujudi unasema nini? Aqulu, nasema subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Mola wangu wa juu, al-a'la wa juu. Thalathan, mara tatu. Thumma ajlisu qalilan, kisha nakaa kidogo. Thumma asjudu, kisha nasujudu tena. Madha taqulu fi aljulusi baina sajdatayn, nini unasema katika kikazi baina sajida mbili? Aqulu rabbi ighfirli, nasema ewe Mola wangu mlezi nisamehe mimi, nighufirie. Warhamni, na nirehemu. Wajburni, na niunge. Aljabr asili yake ni yani tuseme nitengeneze. Wajbur, nitengeneze, nifanye niwe vizuri, kwa sababu aljabr asili yake ni kuziba palipovunjika. Sawa, kuziba palipoharibika. Kwa hiyo Mola wangu nitengeneze, ninyooshe. Warfa'ni, na niinue juu. Warzuqni, na niruzuku. Waafini, nipe afya. Waafu anni, na nisamehe mimi. Madha taqulu fi aljulusi litashahhud alakhir, nini unasema katika kikazi kwa ajili ya tashahudi ya mwisho? Asema aqra'u at-tashahhuda, nasoma tashahhud. Wa huwa at-tahiyatu al-mubarakat. Hii ndio tashahhud ya Shafi'iyya, wamechukua hii tashahhud ambayo si ya Abdullah ibn Mas'ud. At-tahiyatu al-mubarakat, maamkizi yaliyobarikiwa. Wasalawatu at-tayyibatu, na sala zilizo nzuri, lillah, ni za Allah. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani wa juu yako ya nabii wa Allah, wa rahmatullahi, na rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani wa juu yetu, wa ala ibadillah, na iwe juu ya waja wa Allah as-salihin, waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa Shafi'ia unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, Ndio unanyosha kidole, aidha umekitikisa au umekinyoosha. Wa inda illa Allah falmuhallila irfa li tauhid alladhi sallaita lah, kama anavyosema Ibn Raslan. Ukisema illa Allah ndio unanyosha kidole, lakini sunna hii ndio sehemu ya wajibu kunyosha kidole, lakini sunna kuanza nacho. Katika hadithi Mtume kana yad'u biha, alikuwa akiomba nacho tangu mwanzo, yanzur ilaiha wa yad'u biha, attahiyatu lillah, kuanzia mwanzo. Na mtu ana haidhuru kama atanyosha inda illa Allah, yani isitokee kanyosha tu vidole hivi mpaka anamaliza ana tahiyatu mpaka amaliza kanyosha tu hivi vidole. Na usifanye hivi, kuna watu ananyosha hivi, kanyosha vidole kwenye paja afu anainua hiki kitu. La, Sheikh Al-Bassam na Al-Amir As-San'ani katika Subul Salam amesema, amevipa jina namna ya kukunja vidole, aidha ni 51 au 53. 51 au Kiarabu hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii duara ni ngapi? 5. Kwa 51 hivi. Hii ndo 51. Hii ni moja, hii ni ngapi? Hii ndo 5. Kwa 51. Sawa? Sawa. Au 53. Hii ngapi? 5, si ndio? Sawa. Alafu hii na hii hivyo kakaa hivi ni ngapi? Ndo 3. Umeona tatu? Umeona tatu hii? Umeona tatu ya Kiarabu? Moja alafu tatu imekaa hivi. Hii ndo tatu. Hii ndo 5. Kwa aidha unyooshe kidole 53 au 51. Usifanye hivi ukaingiza dole gumba humu afu ukabana hivi. Usifanye hivi. Yaani ni hivi tunafanya hivi, unaweka dole gumba hapa, unatoa hiki. Au hivi. Ni hivi au hivi. Hii ndo 51. Hii 53. Umeona tatu ya Kiarabu, si ndio hii tatu? Na hii ndo 5. Duara. Ukifanya hivi hii 5, hii moja. Zote mbili unafanya. Inajua zote mbili, imethibiti zote mbili katika hadithi zote mbili zimethibiti. Lakini hii ndio haipo. Hii kuingiza kidole gumba ndani hii haipo. Kwa hiyo usikibane kidole gumba. Kidole gumba kiweke juu ya kidole cha kati au kiweke kwenye ncha ya kidole cha kati, utengeneze duara, cycle. Mkono wa kushoto unauweka umenyoosha vidole kibla. Usiachie vidole hivi. Hapa nataka vidole vielekee kibla. Hiyo kwenye rukuu, unavichanua kwenye rukuu, sio kwenye tahiyatu. Kwenye tahiyatu anakuwa ame nini yani? Amekosea. Tayib. Madha taqulu ba'da tashahhud al-akhir? Baada ya tashahhud mwisho unasema nini? Usalli ala nabii. Namsalia mtume, fa aqulu, nasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Umeona hii swala ya mtume? Na hiyo tahiyatu ndio zimepokelewa pamoja. Yaani kila tahiyatu ina swala yake ya mtume. Zimekuja aina 8, sigha 8 za tahiyatu 8. Mapokezi, yani kuna namna 8 za tahiyatu na swala ya mtume ziko 8. Kwa hiyo na kila tahiyatu ina swala yake ya mtume. Hakikisha ukisoma hiyo usome na swala ya mtume ambayo imepokelewa naye. Hasa hii tahiyatu mubarakatu, swala yake ya mtume ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad Allah msalie, wa ala ali sayyidina Muhammad, na kwa ali wa sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kama ulivyomsalia bwana wetu Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, na ulivyosalia ali wa familia bwana wetu Ibrahim, wabarik ala sayyidina Muhammad, na mbarik bwana wetu Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin, kwa walimwengu wote, innaka Hamidum Majid, hakika Allah ni mwenye kushukuriwa mwenye kutukuka. Anta hamidun, innaka hamidun, sawa, hamidun yani mahmud, mwenye kuhimidiwa, majidun mumajjad, mwenye kutukuzwa, mwenye kutukuzwa. Madha taqulu ba'da at-tashahhud was-salati ala an-nabi? Baada ya tashahhud na kumsalia mtume, kitu gani unasema? Aqulu, nasema Allahumma, ewe Allah, inni, haki yangu mimi, a'udhu bika, ninajikinga kwako, min adhabi al-qabri, kutokana na adhabu ya kaburi, wa min adhabi an-nari, na kutokana na adhabu ya moto, wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na kutokana na fitna za masih ad-dajjal. Allahumma ighfir li, Dua imeisha hapo, iliyopokewa katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari imeisha hapo, min fitnat masih dajjal au min sharri fitnat masih dajjal, na riwaya nyingine inajikinga wa min al-ma'tham wal maghram, kutokana na madhambi na madeni. Lakini yeye amezunganisha pamoja hapa, lakini riwaya imeishia hapo. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Haya ni maneno ya ziada ambayo ameleta mtunzi, au katika riwaya nyingine, lakini riwaya Imam Bukhari na Muslim, Imam Bukhari imeishia hapa, Imam Muslim ipo wa min sharri fitnat masih dajjal. Kwa hiyo tunasema haya yote, Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ewe Allah nisamehe mimi niliyoyatanguliza katika madhambi, wama akhartu, na yale yanayokuja mbele, wama asrartu, na niliyoyafanya kwa siri, wama a'lantu, na niliyoyafanya kwa dhahiri, kwa kutangaza. Anta almuqaddimu, wewe ndio wa mwanzo, wa anta almuakhir, na wewe ndio wa mwisho. La ilaha illa anta, hapana mola abudiwe kwa haki isipokuwa wewe. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan min indika, msamaha kutoka kwako. Warhamni, nirehemu, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tunakuomba tupe sisi maisha mazuri duniani, wa fil akhirati hasana, na maisha mazuri akhira, wa qina adhaban nar, na tukinge na adhabu za moto. Rabbana atina fid dunya hasana, imethibiti Mtume alikuwa akiomba hiyo baada kabla ya kutoa salamu. Lakini pia imethibiti Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni ibadatika, ala qawli min ahli ilmi, na wengine wanasema inakuwa baada ya kutoa salamu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kama sahaba inni uhibbuka fala tad'anna an taqula dubara kulli salah Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Madha taqulu ba'da ad-du'a, baada ya kuomba dua unasema nini? Aqulu assalamu alaykum wa rahmatullah yaminan, kulia, assalamu alaykum wa rahmatullah yasaran, kushoto. Madha taqra'u fil i'tidal, kitu gani unasoma katika i'tidal al-akhiri ya mwisho min salati subhi, katika swala ya subuhi unasema nini? Aqra'u al-qunuta, nasoma nini? Kunuti. Wa huwa nani? Allahumma hdini fi man hadaita. Na hii ndio ambayo imethibiti, mtu alimfundisha mjukuu wake Al-Hasan au Al-Husayn, kamfundisha hiyo, Allahumma hdini fi man hadaita, e Allah niongoze katika ambao umeongoza. Katika mambo ya ajabu maimamu wetu kipindi cha Ramadhani wengine huwa hawaisomi hii dua, akati hii ndio iliyothibiti. Mtume kamfundisha mjukuu wake hii, wao wanasoma nyinginezo wazijua wao wenyewe. Hizo ni dua, lakini dua ya kunuti. Rejea kitabu kinaitwa Al-I'tida fi Du'a, risala ndogo, peji kama 10 au karatasi, hakifika hata peji ngapi. Al-I'tida fi Du'a, kufanya uadui katika dua. Na mmoja katika masahaba alimwambia mtoto wake, ya bunayya satakunu aqwamun ya'taduna fi du'a. Na mtume amekataza kufanya i'tida fi du'a. Miongoni mwa i'tida fi du'a, kwanza kuirefusha, alafu kufanya tafsil, Allahumma inna nas'aluka aljanna, anhar aljanna, abwab aljanna, azwaj aljanna, naim aljanna, na kuomba pepo, wake wa peponi, milango ya peponi, mito ya peponi, wake sijui matunda ya peponi. Ushasema Allah naomba pepo, inatosha. Kwani pepo ndani ndio kuna wanawake, kuna mito, kuna milango, madirisha. Kuchambua chambua hii naomba hiki, naomba hiki, hii ni i'tidaa katika dua, makosa katika dua. Lakini pia anasema makosa katika dua ni kuisema dua kama Qur'ani. At-taghanni bid-du'a ni katika makosa. Soma kitabu hicho. Mbona shekhe fulani anafanya? Yes, kafanya yeye. Kwa sababu yeye kafanya ndo nini? Shule. Naam. Katika jawabi al-kalima za Mtume, naam, kama alivyosema Sheikh mkuu kwa Sheikh, usoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Mtume kunuti yake alikuwa hana muda kusoma dua yote, uanze wapeleke Allahumma sinin Filistin, Allahumma sinin. Sheikh anaweza kuhesabu dua saa nzima. Wallahi mimi Sudani niliwahi kwenda qiyamul layl kwa Sheikh, ulikuwepo kwa Sheikh Mahmud kwa msikiti wa Sheikh nani yule aitwa Abdul Karim, Sheikh Muhammad Abdul Karim, na msikiti wake. Sasa mimi sikuwa na muntada, mimi sikuwa na muntada, mimi qiyamul layl nimeswalia ule msikiti wa Sheikh Abdul Karim, Sheikh Muhammad Abdul Karim pale sio Shajar pale, aha, Shajar, la haula wala quwwata. Kaya Sheikh Zain, ile ni Sheikh Zain Nurain yule Ambaye yuko haya Jafa, Sheikh Zain qiraa qari wa Kisudani, kaja akaswalisha, yeye aswalisha misikiti miwili, kapiga zile nne za kwanza, akaenda zake, akaingia mwingine jamaa akapiga. Tulikuwa ni khatma ya Qur'ani ya mwisho, tumemaliza Qur'ani Ramadhani ile mwaka juzi. Jamaa akasoma Ayatul Kursi nini, Suratul Jinni kairuka. Kwa kamaliza akasema mashekhe, tumeiruka Suratul Jinni na lazima tufanye khatma. Akaja akairudia kwenye dakika ya mwisho. Wallahi nikasema sirudi tena msikiti huu. Alipiga Suratul Jinni, alipiga kunuti saa nzima tumesimama, kapiga kunuti saa nzima hadi kimoyomi nasema huyu huyu mbona tu salamu salamu, sitafuta story viatu vyangu. Nikasema sirudi tena hapa. Nikaenda kusali kwa nani? Kwa Hassan, kwa sababu Sudan kawaida yake wanahitimisha Qur'ani kabla hata mwezi kuisha. Kwa ilikuwa ni khatma, na alhamdulillah nilihudhuria khatma kadhaa. Nikahudhuria khatma ile, nikahudhuria khatma ya Hassan Masjid Limak, nikahudhuria khatma ya Masjid Halab ya Muhammad Kabir kule. Kwa nikahudhuria khatma tatu ile Ramadhani, Qiyamul Layl, khatma tatu. Alhamdulillah nimezipata zote. Yani Qur'ani imehitimisha mara tatu. Msikiti ule ulipohitimisha akasema sirudi tena, kwa sababu ikiisha wanaanza tena moja, wanaendelea. Yani yupo msikiti wa Qur'ani hadi mara mbili. Kwa hiyo sasa kuna wale ambao wanapiga kunuti shekhe mpaka wanasema naam, hii kweli ya kiume hii. Sasa hiyo ni i'tidaa pia katika dua, kwa sababu unawakirihisha watu huko nyuma. Sema tu ihdini fi man hadaytum rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu alaihi wasallam. Bali nafikiri ukiongeza hiyo tu, si vibaya kuongeza maneno kadhaa baada ya dua hii, lakini isiwe ndefu. Haya, waafini, nipe afya Allah, fi man afaita, katika wale ambao umewapa afya, katika jumla ya uliowapa afya na mimi nipe pia. Watawallani, nipende kuwa walii wangu, nisimamie mambo yangu. Fi man tawallaita, katika wale ambao umewapenda, umewafanya kuwa ni mawalii wako, na mimi nijalie kuwa miongoni mwao. Wabarik li, na nibariki mimi, fima, katika wale ambao a'taita, umetoa, katika ulivyovitoa, na mimi nibariki katika ulivyonipa. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yadhillu, hawi dhalili, man walaita, uliyempenda, uliyemfanya kuwa walii, hawi dhalili. Wala yaizu, na hawi aziz, man adaita, hapati nguvu, hawi juu uliyemfanyia uadui, adui wako. Tabarakta rabbana, umetukuka Mola wetu, wa taalaita, na umekuwa juu. Falaka alhamdu, sifa njema na shukurani ni zako Allah, ala ma qadaita, juu ya ambao umehukumu, mabalaa, maradhi, umaskini, shida, njaa. Laka alhamdu ya rabbi ala ma qadaita, yote uliyohukumu kwetu, laka alhamdu ya rabbi, tunakushukuru kwa hilo. Astaghfiruka, na kuomba msamaha, wa atubu ilaik, na ninatubia kwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu akbar. Maana kubwa, maana kubwa. Kuna haja gani uongezea watu Allahumma inna nahmaduka nastaghfiruka wa natubu ilaik? Ha? Alafu mwingine pia anarudia rudia, yani kaenda sisi zimemtoka kichwani, anarudi nyuma tena, zile anarudia rudia, tushamaliza. Hiyo ndio i'tidaa fi du'a. Mashaallah, maimamu wetu mna sauti nzuri, sauti zenu nzuri, Allah abariki na sauti zenu nzuri, zitoshe kwenye Qur'ani huko huko kwingine tuacheni. Watu wenyewe sasa hivi himma zimepungua, imani zenyewe hakuna. Ma maana itai zaka? Nini maana kutoa zaka? Maanahu i'ta'u miqdar min almal. I'ta ni kutoa, kupea, kumpa. I'ta kutoa, miqdari kiwango, min almali katika mali, lilfuqara kuwapa mafukara, walmasakini na maskini. Kaa ufikirie pia tofauti ya fukara na maskini. Fukara na maskini, nani mkubwa? Nani ambaye ana haja zaidi? Fukara na maskini, nani ambaye ni mzito? Kisheria au Kiswahili? Kisheria ni fukara. Kiswahili maskini ni yule ambaye hana viungo, mlemavu anasema ndo maskini. La, fukara. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika ugavi wa zaka kaanza naye, Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, kawataja mafukara mwanzoni kwa sababu hawa ndo wana haja zaidi kuliko maskini. Fukara utofauti wake, utofauti mwepesi tu. Fukara hajui kesho atakula nini, wala hana uhakika na mlo wake. Lakini maskini ana uwezo, ana uhakika asubuhi nitakunywa chai, lakini hajui mchana atakula nini, ana uhakika wa baadhi ya. Lakini fukara hana uhakika na mlo wowote, hana uhakika na mlo wowote, hajui mimi leo yangu itakwenda vipi. Huyu ni fukara, ndo ana hali mbaya kuliko maskini. Maskini angalau akipiga mchana anaweza akala mlo mmoja kwa siku, lakini fukara hali kabisa, hapati chochote.
Wala nusufa walikuwa wala nusufa Madina.
Ha? Wao walikuwa ni fukara. Fukara wale hawakuwa maskini. Kina Abu Huraira hawana pakula, hawana chochote, wale ni mafukara. Ala man tajibu zaka, juu ya nani zaka? Ni nani ambaye anawajibikiwa kutoa zaka? Ala tujari almuslimin, ni juu ya matajiri wa Kiislamu. Afwan, tujar wafanya biashara. Tujar maana Kiswahili nasema ni tajiri. Tajiri Kiswahili ni mfanya biashara, ni tajiri. Yani Kiswahili tajiri ni tajiri, Kiarabu tajiri ni mfanya biashara. Kwa tujari muslimin ni wajibu kwa wafanyabiashara wa Kiislamu wa aghniyaihim, na matajiri wao. Kwa sababu gani amesema hivi? Kuna matajiri wengine sio wafanyabiashara, ndivyo sivyo? Ehe. Kwa hiyo kuna zaka ya wafanyabiashara na kuna zaka ya matajiri, hata kama sio wafanyabiashara. Ukiwa tajiri tu unataka utoe zaka, na kuna zaka ya mfanyabiashara. Zaka kwa ile mali yake ambayo inaitwa urudhu tijara, anatakiwa azitolee zaka. Na huyu mwingine ni tajiri lakini sio wa biashara, mfano wa madini, ana zaka kwenye hayo madini yake. Mifugo, ahsanta, tajiri wa mifugo ana zaka kwenye mifugo yake. Nafaka, mazao, ni tajiri, anatakiwa atoe zaka kwa hayo mazao yake au nafaka zake. Ma maana saumi Ramadhan, funga Ramadhan, maanahu, maana yake alimtina, ni kujizuia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, min tului alfajr, kuanzia kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Ma niyatu saumi, ni ipi nia ya funga? Hiya, nayo ni kusema nawaitu, nimenuia, sauma ghadin, kufunga kesho, an adai, kwa ajili ya kutekeleza, shahri Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Nawaitu, nimenuia, sauma ghadin, kufunga kesho, an adai, kwa ajili ya kutekeleza, shahri Ramadhan, mwezi wa Ramadhani. Qulna hadha lam yathbut. Na nia ya wajib ni nia ya siku ya kwanza, usiku ule wa kwanza wa Ramadhani, kwamba nitafunga Ramadhani yote, hiyo ndo nia. Ama kuijaddid kila usiku ni sunna. Yule ambaye hakuwa na nia ya usiku wa kwanza wa Ramadhani, funga hana. Sawa? Anakuwa utie nia usiku ule wa kwanza wa Ramadhani kwamba Ramadhani hii nitafunga. Ukifunga yote Ramadhani haina shida, kwa sababu ulishatia nia usiku wa kwanza. Tunaelewana jamani? Kiasi kwamba hata mtu akifa kabla Ramadhani kuisha, Allah anamwandikia malipo ya funga yote, kwa sababu alinuia kufunga Ramadhani yote.
Wala mashekhe wanatufanyia msikitini.
Wala wanaotoa nia msikitini, tena kwa bahati mbaya kuna watu wanaswali isha tu Ramadhani ili wanuizwe, swala nyingine haswali, au mwingine hafungi kama hajanuizwa. Hii ni ada mbaya. Ukisema tu kesho nafunga, imetosha, hiyo ni nia
Ni lazima tu kwamba nawaitu somo ghadi
na waitu. Na usipotia nia, watu wanakaa na kutizama tu hivi, shekhe tunuize.
Tafsiri yenyewe tafsiri yenyewe inaweza haijakaa sawa sawa. Na mimi kufunga kesho.
Unaona nanuia kufunga kesho.
Ndio siku yenyewe ambayo uko nayo tayari.
Ndio siku ambayo uko nayo. Unaona sasa?
Asubuhi siku ile ile, kesho ipi sasa ufunga kesho pengine sasa.
Siku ile kesho ipi unafunga? Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo, haya tujalie kwamba mlikuwa hamjui kusema hivyo, sawa. Wewe mzee wangu una miaka 50, ushafunga Ramadhani 50, hujahifadhi tu inawaitu ukasema peke yako. Ha? Una miaka 50 wewe tangu ufunge Ramadhani hii nawaitu hujahifadhi ukasema peke yako nyumbani kama nawaitu inafaa. Kwa nini usiseme peke yako nawaitu soma ghadin anadai shahr Ramadhani lillahi ta'ala alhamdulillah rabbil alamin? Kwa nini mpaka usomeshwe na mtu mwingine? Tukijalia kama kusema hivyo inafaa.
Kuna ulazima gani wa kuimbishwa? Wazee kabisa wamekaa kila mwaka yuko msikitini, kuja hifadhi tu inawaitu kwa nusu. Kwa hiyo kuna mushkila mwingine kwamba lazima watu waimbishwe. Kama inafaa kusema hivi, haya tunajishusha, tunatanazo kwamba inafaa, tujalie inafaa. Kwa nini kila mtu asiseme mwenyewe? Mpaka mtu asipoimbishwa hafungi. Sasa mimi msikitini, salamu alaykum rahmatullah, salamu alaykum rahmatullah, kakaa pale kimya, watu akafanya dua, akatulia, tumeganda pale kimya, nikatulia, ngoja tuone hapa. Akatoka mtu safu ya nyuma kule, chwa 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 chwa, akachukua nawaitu nawaitu sauma gadin sauma gadin an adai shahri Ramadhan fardh shahri Ramadhan lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, hao waenda zao. Au inasema imanan wahtisaba liwajhi llahi alkarim alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo sasa sio kwenye tarawih, as-salatu al-jamia hiyo kwenye tarawih itakuja. Tayib, ndio hivyo. Kam adadu rakaat at-tarawih? Idadi ya rakaa tarawih ziko ngapi? Adaduha 20 rakaa, rakaa 20. Na hii sio kishafi, hata Hanabila ni rakaa 20. Kwa watu wasione rakaa 20 ni rakaa za wazee. Misikiti ya mababu ndio rakaa 20. Madhhab ya Shafi na madhhab ya Ahmad bin Hanbal rakaa 20. Imam Ahmad anaona hivyo. Ingawaje inapatikana hata kwa rakaa 8, maana 11 na 3 za witri haina shida. Lakini pia tuwakumbushe hapa, hakuna ulazima wa kuhitimisha Qur'ani kwenye tarawehe, kiasi kwamba mkaona kwamba wale ambao hawasomi juzuu moja kwenye tarawehe hawa makhurafi haya, mijitu ya bid'a inasoma kulu wallahu tu. Hakuna ulazima huo. Kumaliza Qur'ani Ramadhani kwenye tarawehe sio lazima. Umar aliwatuma maimamu akawaambia kuna mwingine asome aya 15, kuna alimwambia asalishe watu aya 30, aya 60. Ni kiwango. Almuhimu Qur'ani isomwe, sio lazima Qur'ani ihitimishwe kwenye tarawehe, bali kuweka ulazima huu ni katika bid'a. Huko kulazimisha hivi ndio bid'a. Hilo la kufanya hivyo ndio uzushi wenyewe katika dini, kwa sababu halikuwa na salaf ambaye amefanya hivyo kwamba lazima tuhitimishe Qur'ani kwenye tarawehe. Hiyo ndio bid'a. Hata hakuna alolazimisha Qur'ani ihitimishwe Ramadhani tu. Sikwambii kuifanya ni lazima kwenye tarawehe kwamba lazima kila siku tusome juzuu, lakini kama utaratibu wetu tumeona kwamba tusome juzuu ili Ramadhani ikiisha tumaliza, sawa. Lakini angalia hali za maamuma wako. Hakuna lazima huo kwamba tulazimiane na wajihi mmoja. Uko kulazimiana nako ndio bid'a yenyewe hiyo. Kwa hiyo wewe ni mwana sunna afu wafanya bid'a pia. Mata wakati salati tarawih? Baada al-isha fi shahr Ramadan, baada ya isha katika mwezi wa Ramadhani. Ma niyatu salati tarawih? Hiya usalli, inaswali rak'ataini, rakaa mbili, min sunnati salati tarawih, katika sunna ya tarawih, ma'muman, nikiwa ni maamuma. Allahu akbar. Tumesema hii haipo, haijathibiti. Mal idani, ni zipi idi mbili? Huma, nazo ni Eid al-Fitr, Eid ya Fitr, wa huwa awwalu yawmin, nao ni siku ya kwanza min shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal. Wa Eid al-Adha huwa al-yawm al-ashir, ni siku ya 10 min shahri Dhul-Hijja, ya mwezi wa Dhul-Hijja. Ma niyatu salati Eid al-Fitr? Ni ipi nia ya sala ya Eid al-Fitr? Hiya, nayo ni usalli, naswali, rak'atayn, rakaa mbili, sunnata salati Eid al-Fitr, sunnata Eid al-Fitr lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ma niyatu salati Eid al-Adha? Hiya usalli rak'atayn sunnata Eid al-Adha lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ma maana hajj al-bayt? Maana yake nini? Maanahu kuhiji nyumba. Adhahabu ni kwenda, ila Makkah, Makka, liziyarati al-Kaaba al-musharrafa, kuzuru al-Kaaba iliyokuwa tukufu. Angetumia litawafi ingekuwa vizuri, kwa sababu Kaaba twende kuizuru, twenda kuitufu, tuitufu, hatuendi kwenye ziara tu, bali tuenda. Au tusema, akisema hivi maanahu, labda kama anasherehesha maana hajjul bait, kuihiji nyumba, na sio tuihiji Makka peke yake. Ibada ya haji haikusanyi tawafu tu. Angesema vizuri, angesema huwa dhahabu ila Makkah liadai manasiki alhajj. Ingawa vizuri ni kwenda Makka kutekeleza ibada za nini? Manasiki za hija.
Hiyo imekaa kwa sababu manasiki za haji sio tawafu peke yake. Kuna tawafu, kuna as-Safa wal Marwa, kuna Arafa ambapo mtu amesema al-hajju Arafa, kuna kwenda Mina, Muzdalifa, kuchinja, zote hizo ni manasiki za haji. Kwa hiyo huwa adhahabu ila Makkah liadai manasiki al-hajj. Ama hijju al-baiti ni kwenda kuitufu ile al-Kaaba, na sio kuizuru tu, kuitufu al-Kaaba. Ala man yajibu al-hajj, ni juu ya nani wajibu wa hija? Ala kulli muslimin, ni kila muislamu ghaniyin, tajiri, au hata kama sio tajiri lakini ana uwezo wa kwenda. Qadirin ala safari, anaweza kusafiri. Ila Makkata, katika mji wa Makka, fil umri marratan wahida, kwa umri mara hii. Tayib, kitabu kimeisha. Anamalizia khatimatun fil adhkari almathura, hitimisho katika adhkari zilizopokelewa. Ma yuqalu ba'da al-adhan, kinachosemwa baada ya adhana. Unasema hivi: Allahumma, ewe Allah, rabba, ewe Mola, hadhihi da'wati tamma, wa huu wito uliotimia. Mkisikia kwenye redio Imani kila siku mnasikia baada wanasema tafsiri ya maneno. Wasalati alqaima, na swala iliyosimama hii ambayo inatusali. Ati Sayyidina Muhammad, mpe. Ata bimaana a'ta, ati bimaana a'ti. Wama atakum ar-rasul, aliyokupeni mtume, sio aliyokujeni nayo. Ata yu'ti, ati yu'ti alhikma, yani yu'ti alhikma, sio anamjia, yu'ti alhikma. Ata, ata ya'ti, ata yu'ti, wa fi alqiraa yuti, wana tofauti huo. Ati sayyidina Muhammadan, mpe bwana wetu Muhammad alwasila. Wasila mtume tafsiri ni nini? Daraja fil janna, ni daraja iko peponi tu alwasila. Walfadila, mpe fadila. Washarafa, na utukufu. Wadaraja alaliya, daraja ya juu. Hii dua haipo katika sahihaini, katika Sahih Muslim moja sio hii. Wanasema ad-daraja ar-rafi'a, al-aliya la juu, ar-rafi'a linyanyuka. Wabaathuhu, namfufue maqaman mahmuda, al-maqama wabaathuhu al-maqama al-mahmuda, wabaathuhu maqaman mahmuda, katika hadithi sahih. Mfufue katika al-maqam al-mahmud. Al-maqam al-mahmud ni ipi? Ni ile makamu ambayo viumbe wote watamshukuru mtume, ambapo watu katika balaa lile la siku ya kiyama wamesimama muda mrefu, wataenda kwa Adam, amendeni kwa Adam atuombee kwa Allah tuhukumiwe. Adam atasema mimi nimefanya makosa, mimi nilikula shajara na makosa, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuh. Wataenda kwa Nuh, Nuh ataambia nimekosea mimi, nimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Musa. Musa pia naye ataambia mimi nimekosea bwana mimi, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Isa. Isa asema idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammad. Akifika kwa Muhammad anasema hiya li wa ana laha, shafaa ni yangu mimi na mimi ndo nastahiki kutoa hiyo shafaa, kwenda kuombea watu, kuombea watu. Kwa tena kwa mtume, Mtume sallam, astaghfirullah, atakwenda kwa Allah, atasujudu katika arsh, Allah ataambia irfa ra'sak sal tu'ta washfa' tushaffa, omba utapewa, nataka shafaa utakubaliwa. Kwa hiyo atasema ya Rabbi, nakuomba uhukumu baina ya waja wako. Washasimama muda mrefu sana, ndo Allah atahukumu. Kwa hiyo inaitwa al-maqamu al-mahmud, al-maqamu al-mahmud. Amma wasila, anasema hiya darajatu la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Wasila anasema ni daraja peponi, hastahili kupewa isipokuwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Wa arju an akuna ana, nataraji niwe ni mimi. Kwa hiyo sallallahu li alwasila fa innaha manzila fil janna, niombeeni kwa Allah mimi nipate wasila, hiyo daraja ya peponi mimi nikaipate. Kwa mtume anatuomba sisi tumuombee kwa Allah, na anataraji kwamba yeye atakuwa ndio huyo atakayepewa, lakini hapati mpaka pia tumuombee, kuonyesha kwamba kuchukua asbabu. Allah alikuwa anaweza kumpa pasi na kufanyaje, pasi na sisi kumuombea. Alladhi wa'adtahu, ambao umemwahidi. Dua inaishia hapo. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan Alwasilata walfadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Hii ndio dua ambayo imekuja katika Sahih Muslim. Birahmatika ya arhamar rahimin, sio lazima, kwa rehema zako. Allahumma inni as'aluka alafwa, ewe Allah mimi nakuomba afwa, msamaha, wal afia na afya, fi dini wa dunya, katika dini na dunia, wal akhirah na akhira. Rabbi ighfir li, ewe Allah nisamehe mimi, waliwalidayya na wazazi wangu, warhamhuma, na warehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama alivyonilea nikiwa mdogo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Adhana na sunna tano, adhana na sunna hizi ambapo shekhe hapa kwenye hii ametaja hizi ambayo ni kusema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma na kujiombea dua wewe mwenyewe. Hizi ni mbili. Ya tatu ni kumraddid yule muadhin, akisema leo unaraddid, na unafanyaje? Unarudia. Ya nne, kabla ya kusema hii dua Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, unamsalia mtume kwanza. Ya ngoja nianzie juu. Ya kwanza ni kuraddid, nasema Allahu akbar Allahu akbar, na nasema Allahu akbar Allahu akbar. Ya pili akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wewe unasema hivi wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa Muhammadan rasula. Hiyo hapo, hiyo ni sunna ya pili kwenye adhana. Alafu unamalizia kumuitikia mpaka mwisho. Ya tatu akishamaliza adhana la ilaha illa Allah, wewe unamsalia mtume pale, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mathalan, kwa ufupi ni hivyo. Kisha ya nne utasema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata al-fadila wa ba'athu maqama mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ziada hii haipo katika hadithi sahihi. Ya tano ni kujiombea dua wewe mwenyewe, ndio kama Sheikh ametaja mbili, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma na dua ya kujiombea wewe mwenyewe yoyote. Dhikru alwudu, adhkari za udhu, na hizi hazijathibiti kabisa, yani hakuna hadithi sahihi iliyokuja ikizungumzia hizi adhkari za udhu, yani hakuna, hamna kabisa, hadithi sahihi haipo. Inda ghasl kaffaini, kwa tunasoma kwa sababu ni amana ya kiilmu, lazima tusomeshe amana ya elimu, lakini uwepo wa mwalimu maana yake ni kukubainishia kwamba hivi havijathibiti. Ukiosha viganja viwili unasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Bali hadithi iliyokuja kusema watu waseme bismillah katika udhu, yani la wudhua la ile dua hakuna udhu kwa asisema bismillah, nakusudia pia sio bismillahir rahmanir rahim, ni bismillah. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim pia haipo, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim katika maneno mangapi? Kwenye Qur'an na kwenye vitabu. Basi pengine ni bismillah, sio bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ihfadh yadayya, e Allah hifadhi mikono yangu, min maasika kuliha, kutokana na kukuasi wewe, kutokana na maasi yako yote. Sio maasi ya Allah, kumwasi Allah kwa aina zote. Ihifadhi mikono yangu isikuasi wewe kwa aina zote za maasi. Inda almadmada, wakati wa kusukutua, Allahumma, ewe Allah, a'inni, nisaidie mimi, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe nisaidie, wa shukrika, na juu ya kukushukuru, wa husni ibadatika, na uzuri wa ibada yako, nisaidie kufanya ibada kwa uzuri. Inda alistinshaq, wakati wa kuponesha maji puani unasema Allahumma arihni, ewe Allah ninusishe mimi, arihni, ninusishe, raihat aljanna, harufu ya pepo. Inda ghasl wajhi, wakati wa kuosha uso, Allahumma, ewe Allah, bayyid wajhi, ung'aze, ung'arishe uso wangu, yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo nyuso zitang'aa, wataswaddu wujuhun, na zitasawijika nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Wa inda ghasli alyad alyumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia unasema Allahumma a'tini kitabi biyamini, ewe Allah nipe mkono kitabu changu kwa mkono wa kulia, wahasibni, ni hesabu, hisaban yasira, hisabu nyepesi. Na wakati wa kuosha mkono wa kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, ewe Allah usinipe kitabu changu kwa mkono wa kushoto, wala min warai dhahri, wala usinipe kutokea nyuma yangu, nyuma ya mgongo wangu. Inda mashi rasi, Wakati wa kupangusa kichwa unasema Allahumma harrim sha'ri, e Allah haramisha nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, ala nar, kutokana na moto, yani haramisha moto usiunguze nywele zangu na ngozi yangu. Inda mashi al-udhunaini, wakati wa kufuta masikio, Allahumma ij'alni, e Allah nijalie mimi mimman yastami'una alquran, mimman yastami'una alqawla, kuwa katika wale ambao wanasikiza kauli, fayattabi'una ahsanahu, wakafuata mazuri yake. Wa inda ghasl rijlaini, wakati wa kuosha miguu miwili, Allahumma thabbit qadami, e Allah thibitisha miguu yangu, ala sirati, juu ya sirat siku ya kiyama, yauma tazillu fihi alaqdam, siku ambayo miguu itateleza siku hiyo. Wa baada alfaragh, na baada ya kumaliza, yastaqbilu alqibla, ataelekea qibla, rafi'an yadayhi, hali ya kuwa ameinua mikono yake, ila samaa, kuelekea mbinguni. Thumma yaqulu, kisha anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii dua imethibiti, hii imethibiti, atufanye khiana. Kama hazijathibiti tunasema hazijathibiti. Hii imethibiti kwa Mtume, naam, sahihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. So lazima sayyidana. Allahumma ij'alni, hii ni dua imekuja katika riwaya nyingine. Riwaya nyingine, Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ewe Allah nijalie mimi kuwa ni katika wanaotubia. Waj'alni min al-mutatahhirin, nijalie ni katika waliotaharisha. Waj'alni min ibadika as-salihin, na nijalie ni katika waja wako wema. Hii imethibiti mpaka hapo. Ama kusoma surati inna anzalnahu fi lailatul qadr, la, haijathibiti. Ma yuqalu ba'da as-salah, yanayosema baada ya swala. Idha faragha al-musalli min as-salah, akimaliza mwenye kuswali kutoka katika swala yake, yaqulu, anasema astaghfirullah, sio lazima al-azim, astaghfirullah, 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 mara ngapi? Maimamu sikizeni hii, ndio ushatoa salamu huko kule kibla, utabaki ukiwa umeangalia kibla kwa kadri utakaosema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Hapo ndo utageuka kuangalia waumini, sio umeweza kuswali Sheikh mpaka subhanallah uko huko mbele umeangalia huko kibla. Mtume kana idha sallama istaqbala ilayhim biwajhihi, anawageukia kuangalia kwa uso, biwajhihi, anawageukia. Chapati zinanukia. Istaqbala ilayhim biwajhihi, anawageukia hivyo, anawatizama kwa uso wake, au uangalie huku au uangalie huku, usibaki huko kibla. Subhanallah, wewe umeangalia huko kibla mpaka watu wanaondoka, kwa sababu Mtume anasema ya ayuha nnasu inni imamukum fala tasbiquni birruku'i wala bisujud wala bilinsiraf, enyi watu, mimi imamu wenu, msinitangulie kurukuu, kusujudu, wala msinitangulie kuondoka kabla sijageuka. Ruhusiwi kuondoka kabla imamu hajageuka. Akigeuka imamu sasa unaweza ukaondoka. Watu wawe makini. Na wewe imamu usigande huko mbele, waangalia tu huko, sio kama kuna video vile waangalia, sio angalia TV gani huko shekhe. Geuka, waogopa, unaona aibu, usiswalishe kama una aibu kuangalia waumini.
Na hiyo iko sana kwa maimamu.
Imamu yuko sana, akitoa salama na ganda huko kibla, kakaa tu huko. Usigende huko, geuka. Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ni salam. Katika hadithi walikuwa wakisema katika tahiyatu, salamun ala Allah min ibadihi salihin. Tukasema akawakataza sema msiseme salamun ala Allah fa inna Allah huwa salam, Allah yeye mwenyewe ndo salam. Wa min asma'ihi assalam, assalamu almu'min almuhaimin. Katika majina ya Allah ni nini? Assalam. Sawa. Wa minka salam, na amani inatoka kwako. Na watu wa peponi watasalimiwa na Allah siku ya Kiyama. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salam qaul, qawli, sio ishara, la, qawlan min rabbir rahim. Allah atawasalimia watu wa peponi. Allahumma ij'alna minhum. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalal, ewe mwenye utukufu, wal ikram, au unaweza kusema ya dhal ijlal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, kullu warid. Allahumma la mani'a, ewe Allah hakuna mwenye kuzuia, lima a'taita, kile ambacho umetoa, Uliyempa hakuna wa kuzuia, wala mu'tiya, wala hakuna mwenye kumpa, lima mana'ta, kila ambacho umezuia. Ulichozuia wewe Allah hakuna mwenye kuweza kukitoa, na unachokitoa hakuna mwenye kuweza kuzuia. Wala yanfa'u dhal jaddi, wala hanufaishi mwenye hadhi na nafasi, minkal jaddu, nafasi na hadhi inatoka kwako. Na aljaddu pia kwa maana nini? Kwa maana ya alghina, utajiri. Lakini aljaddu pia kwa maana alhadh. Thumma yaqulu subhanallah 33, kisha asema subhanallah 33. Amesema thumma yaqulu, sio yuraddidu. Amesema useme wewe, sio uraddidi nyuma ya mtu. Hajasema uimbishe au uimbishwe, useme wewe unayeswali. Mbona ukiswali peke yako mwambie Sheikh Samani, njoo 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 niimbishe mara moja hapa. Ah, sema subhanallah, mimi niseme subhanallah, wasema sema alhamdulillah, alhamdulillah. Mbona ukiswali peke yako utafuti mtu kukuimbisha? Mbona ukiswali peke yako utafuti mtu kukuimbisha au kuambia subhanallah? Na hili nalo una miaka 50, 20, 30 wafanya ibada, hujui kusema subhanallah peke yako, mpaka aje mtu muimbishe akuimbishe subhanallah naenda ufuate? Huwezi. Mbona tufanya ibada za kinaswara hizi mpaka mtu aanzishe mapambio na sisi ndio tufuate, mpaka afanye hivi 1 2 3 subhanallah subhanallah. Hii sio mila yetu Waislamu kwamba apate mtu akutuanzishia ndio tuanze, asipokuwepo hatufanyi. Au hai make sense hata kidogo, haingia akilini. Wala hii haihitaji ulete vitabu vingi uviseme, shule tu inatosha, akili tu basi. Tayib, alhamdulillah bi 33, Allahu akbar 33. Thumma yaqulu rafi'an yadayhi, kisha anainua mikono yake. Yani Sheikh alikuwa anajikita kutaja adabu za dua, kuinua mikono katika adabu za dua. Kwa dua inua mikono. Kwa hiyo ni sahihi la kuinua mikono ni katika adabu za dua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. E Allah, msalie mtume, yani kumsalia mtume mwanzoni mwa dua pia ni katika adabu za dua. Na ni katika yale maeneo 40 ambayo mtume anaswaliwa mwanzoni mwa dua. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Sio lazima uombe haya, utaomba mengine, kakuweka kama mfano haya. Allahumma ya Allah, inni, mimi hakika yangu, as'aluka, nakuomba, al-afwa, msamaha, wal afiya, na afya, wal muafaa ad-daima, na kusamehewa ule msamaha wa kudumu au afya ya kudumu, fi dini wa dunya wal akhirah, katika dini na dunia na akhira. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, na kuomba najikinga kwako na adhabu ya kaburi, wa min adhabi an-nar, kutokana na adhabu ya moto, wa min fitnati masihi ad-dajjal, na fitna masihi ad-dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dua hii imetangulia hapo nyuma. Tamma al-juz'u al-awwal min al-mabadi al-fiqhiyya wa alihi al-juz'u ath-thani, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.